Makatibu wa wizara yameng'oa nanga rasmi hii leo. Baadhi ya wanasiasa pamoja na viongozi wengineo walijitokeza kwenye ofisi za idara ya utumishi wa umma jijini Nairobi kwa shughuli hiyo. Shughuli hiyo inatarajiwa kufanyika kwa muda wa siku 10 zijazo. Shadrack Kareria na taarifa zaidi.
Milango ya afisi za idara ya utumishi wa umma zilisheheni wingi wa shughuli. Viongozi mbalimbali na wanasiasa wakipishana mlangoni, kunao walioingia huku wengine wakitoka. Haya yote yalifanyika katika harakati ya kuwatafuta makatibu 50 watakaofanya kazi katika serikali ya Rais William Ruto. Kutokana na wingi wa idadi ya watu waliojisajili kushiriki mchakato huo, shughuli hiyo iligawanywa kwa vikao vitano, huku shughuli nzima ikiendeshwa kwa dakika 30 kwa kila mhojiwa, huku kila mmoja wao akiwa ametengewa siku yake tofauti ya kuhojiwa. Madai ya
Well, once you get in, you are ushered into the first floor, into the waiting room, where there are quite a number of refreshments to make you relax. And then your documents, original documents are received, then taken for verification before you go, you are ushered in for the interview.
Baadhi ya wandani wa Rais William Ruto waliojumuishwa katika orodha hiyo kupewa ajira yalipingwa vikali na aliyekuwa mbunge mteule David Sankok, akisema kuwa shughuli hiyo ni ya halali na haina ubaguzi.
Let us not lie, you know. This is why should we have a process like this one that costs Kenyan taxpayers if it was a formality? I told you, and I will still insist, that PSC is a professional and independent institution that have carried out interviews, and the best man or woman will emerge from these interviews. And whether you supported Kenya Kwanza or supported the other political outfit, I don't know if Professor Wajackoyah also applied or his people also applied. I'm sure any Kenyan, successful Kenyan, will be picked for the position.
Sankok aliwatetea wanasiasa wanaoshiriki mahojiano hayo, akisema kuwa wana uwezo wa kufanya kazi kama makatibu licha yao kuwa wanasiasa.
Engineers are in parliament, architects are in parliament, lawyers are in parliament, doctors are in parliament. So what are you telling you me transition? Transition how? You should have been asking me, how did an engineer, civil engineer, transition to become a politician? Because the reverse is also true, that they can, if they can transition from being lawyers to being members of parliament, then they can transition from being members of parliament to being professionals.
Watu waliojisajili kushiriki shughuli hiyo ni watu 585. Hata hivyo, watu 50 pekee ndio watakaoajiriwa baada ya mahojiano haya yatakayochukua muda wa siku 10 zijazo. Shadrack Kareria, LookUp TV.
Namna kwa